Kufikia hapo 2025, sijui demu analipwa shingapi, noma sana. Na anatumia vipi madeni yanalipwa kiasi gani. Kila siku nikiuliza ni kama nachokoza nyuki au nzi wanizomee. Nikirudi nyuma kidogo 2024, nikipata pesa kidogo nikataka kununua kiwanja. Demu akasema baba yake anauza eneo Kibaha, so akamcheki mzee wake akaniuzia sehemu milioni 4, nikalipa 3, nyingine nikitaja kumaliza baadaye. Brother, unanunuaje uwanja pekee ukweni? Uwanja pekee huwezi kununua ukweni, labda kama unamjengea mwanamke wako then mengine atafuata. Au kwa mwanamke pia labda kama unamjengea mwanaume wako then mengine atafuata, lakini sio kununua kiwanja kwa lengo sijui niaje niaje. Ni shy. So sikupewa hati kwanza hadi nimalizie mkwanja. Imagine ukweli na wakupi hati hadi umalizie mkwanja, na umelipa milioni 3 tayari na unajenga kwenye uwanja wa kwao. Mkwe ilibidi akupe tu kiwanja ukae na mwanawe kwa sababu tayari ushamsaidia mzigo mzito. Unajua red flags ni nyingi sana, sema Muno alikuwa anapuuzia hizi zaga. Na huku mbele lazima kikurambe, naona tu. Kwa hii jinsi unapopuuzia red flags mwanangu. 2025 Oktoba, demo akadai sehemu tunayoishi ni ndogo sana, haitoshi, tayari tuna watoto wengi, so tupange sehemu kubwa. Nikamwambia sina uwezo wa kulipia nyumba nzima, tupambane tujenge kwetu. Akagoma, mixa vikao na kaka yake. Huyu alikuwa ashaanza kuchepuka huyo mwanangu. Huyu alishakuwa na mtu mwingine. Kaka akamchana, kama vipi ongeza wewe hiyo kodi ndio mwame. Demo akakubali, so tukapanga kuhama kodi ikiisha mwezi wa 11. Na mwenye nyumba nikampanga kuwa tunahama. Umeona hiyo.